Kupitia sekta yetu ya utalii, kama Wizara ya Maliasili na Utalii, tumeweza kupata mafanikio yafuatayo. Tumeweza kushuhudia namna ambavyo idadi ya watalii na mapato ya utalii imeweza kuvunja rekodi. Kwenye eneo hili katika kipindi hiki tumeshuhudia ongezeko kubwa la idadi ya watalii nchini, ambako nikilinganisha na mwaka 2021 wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, tulikuwa tukipokea watalii wa nje 922,692 na mapato ya dola za Kimarekani takriban bilioni 1.31, lakini kwa mwaka 2022 utaweza kuona namna ambavyo idadi iliongezeka. Watalii walikuwa takriban milioni 1,454,920 na waliweza kutuingizia kipato cha dola za Kimarekani bilioni 2.53. Kwa mwaka 2023 tuliweza kupata au kushuhudia ongezeko kubwa la wageni wetu wa watalii kutoka nje milioni 1,808,205 ambao waliweza kutuingizia kipato cha takriban dola bilioni 3.37. Kwa hakika idadi hii Tanzania imevunja rekodi ya kuweza kufikia idadi ya juu zaidi ya watalii ambayo imewahi kufikiwa hapa nchini, lakini pia kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Utalii UNWTO, kupitia ongezeko hilo Tanzania imekuwa ni nchi ya pili Afrika baada ya nchi ya Ethiopia, lakini vile vile imekuwa ni nchi ya 11 duniani miongoni mwa nchi ambazo zimeweza kuongeza idadi kubwa ya watalii baada ya janga la Uviko 19 ikilinganishwa na takwimu za mwaka 2019 kabla ya janga la Uviko 19 kutokea. Mapato yatokanayo na utalii yameongezeka kutoka dola za Kimarekani bilioni 2.527.72 kwa mwaka 2022 hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 3.37 kwa mwaka 2023, na hili naweza kusema ni sawa na ongezeko la asilimia 33.5, na inaifanya Tanzania kuwa ni nchi ya tatu Afrika nyuma ya nchi ya Morocco na Mauritius na ya 10 duniani kwa kuwa na kiwango cha ongezeko kubwa la mapato ikilinganishwa na kabla ya janga la Uviko 19 mwaka 2019, na hizi ni kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Utalii Duniani za mwaka 2023. Mafanikio haya yote yamechangiwa na mikakati mbalimbali ikiwemo juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuitangaza nchi yetu, kutangaza utalii kupitia programu maalum ya Tanzania The Royal Tour, lakini vile vile kutangaza utalii kupitia balozi zetu za Tanzania katika nchi mbalimbali, matumizi ya tehama, uendelezaji wa mazao mapya ya utalii yakiwemo michezo na matukio, nyuki, meli, fukwe, ikolojia, malikale, pamoja na kuimarisha vile vile miundombinu ya uwekezaji katika sekta ya utalii na ushiriki pia wa sekta binafsi katika kutangaza na kutafuta masoko mapya kupitia maonyesho, kupitia mitandao mbalimbali, mikataba, na kwenye hili tumeona namna ambavyo tumeweza kupiga hatua kupitia mikataba mbalimbali.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.